Uh-huh.
Akim Joshua is say yes, Prophet, this is the match between Tottenham Hotspur and versus Man United match.
I don't know about that match. It's not every time we are speaking in parables. Yeah, but mostly I speak in parables
Lakini mara nyingi huwa naongea kwa mafumbo
and in language that's hidden.
na kwa lugha ambayo imefichwa.
And the aim of groups is to teach you how to understand, not to speak openly. Don't be silly.
Dhumuni la magrupu ni kuwafundisha namna ya kuelewa, sio kuongea tu wazi.
So don't come here with that.
Usije hapa na hilo.
You know, people want me to say, this one is winning, this one is losing.
Unajua watu wanataka mimi niseme kwamba huyu anashinda, huyu anashinda.
How many goals?
Magoli mangapi?
That's all you like.
Hicho ndicho unachotaka.
There are certain times we do it where we come boldly and just say, this is this.
Na saa nyingine tunafanya hivyo, kwamba tunakuja kwa ujasiri kusema kwamba hii ni hii,
But when it has an impact, when the result of doing that is pleasing to God.
ambako kama matokeo ya kufanya hivyo inamfurahisha Mungu.
When you see too much of the prophet and you see less of Christ,
Ukiona unabii sana afu Kristo kidogo, hilo ni tatizo.
that's the problem. So my prophecy should show you Jesus in me,
Kwa hiyo unabii wangu unatakiwa kuonyesha Yesu ndani yangu, hii sio kuonyesha mimi.
not to show you me. So I don't want you to just say, ay, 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 exactly how he said it.
Au sitaki useme yeye sawa sawa na alivyosema,
And not say Jesus is real. Jesus is really, he's speaking through his mouth.
na tuweze kusema kwamba Yesu anaongea kupitia kinywa chake.
That will be a failure on my side.
Hiyo itakuwa ni kushindwa kwa upande wangu.
I just want to speak here.
Nataka kuongea tu hapa, nataka kuongea kitu tunavyoongea.
Just want to speak something as we are talking. Oh, this is not something I would want to happen.
Hichi sio kitu ninachotaka kutokea.
So as you progress, and this is the thing you've asked.
Vile unavyokuwa ukiwa unaendelea, hichi ni kitu ulichouliza.
Somebody just asked, and that's what I'm talking about.
Kuna mtu ameuliza, na hicho ndicho ninachoongea kwenye nyeupe.
White. Is it going to shine?
Je, ataenda kung'aa?
Because it's doing so as now you're speaking.
Kwa sababu anafanya hivyo muda huu unavyoongea.
Not a bright shine.
Sio kung'aa sana, ni kung'aa kunakofifia, lakini inatisha sana, ambako wakati
It's a dim one. It's a dim one. But it's very scary when at time you're dealing with people who don't back down.
unashughulika na watu ambao hawarudi nyuma,
They keep coming at you.
wanaendelea kuja kwako. Kwa hiyo
So I'm just praying here and then I'm leaving you with something.
naenda kuombea, lakini next time nitaongea.
So this is the detail I can give you now.
Kwa hizo ndo taarifa naweza nikawapa sasa.
It's a come and go thing.
Ni kitu kinachokuja na kuondoka, kinakuja na kuondoka.
It's a come and go thing. Where this one moves
Hichi kinaenda
and this one is trying to move
na hichi kinajaribu kwenda
and we are going there.
na tunaenda pale.
Oh my God. Manchester United comment.
Kama wewe ni mshabiki wa Manchester United, unaweza ukatuma comment.
I just need to see you before tomorrow.
Nataka nikuone kabla ya kesho.
Comment there.
Unaweza ukacomment hapo.
Check on TikTok. Let's see if we have people. That's it. I think that's it. God bless you.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
And this would be my word for this night as you're leaving.
Hili litakuwa ni neno langu kwa usiku unavyoondoka.
In the Bible, both red and white are colors used for God.
Kwenye Biblia yote nyekundu na nyeupe ni rangi zinazotumika kwa Mungu.
They only mean different.
Zina maana tu tofauti.
When you see red, it's just redemption.
Ukiona nyekundu ni ukombozi,
It means you are already being messed up,
inamaanisha kwamba ulishakuwa umeharibika, lakini unapata ukombozi kwa damu.
but you're being redeemed by the blood. It's the blood.
Ni damu.
When you see white, it's a color of glory.
Ukiona nyeupe ni rangi ya utukufu.
You see that?
Ndio, unaona hiyo?
So when you're going there,
Unapokuwa unaenda huko,
which one?
ipi?
Oh, may the glory of God shine on you.
Utukufu wa Mungu uangaze ndani yenu.
Have a good night.
Muwe na usiku mwema.